Harusi amekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza mwili wake ili ya glow, aendelee na ndoa yake.
Ndio.
Na sherehe hii ni kubwa sana.
Kabisa.
Kwa wale ambao wamfahamu wamfai nini, mnaelewa. Anaga jambo dogo huyu.
Ndoa bado ile ilikuwa ni mahali tu.
Ile ilikuwa shengesha.
Mahali single, ndoa bado.
Ile shengesha ni single, lakini sasa shughuli kamili tunaenda kuifanya tarehe 29.
Tarehe 29 ukumbini.
Tarehe 29 na tarehe
28 ndoa, 29 ukumbini.
na kama na ndo mbona huyu afu nimekumbuka.
27 mje kuzikri, wenye majini yote njooni.
Mahali ile imekuwaje mahali? Mahali wewe umetoa milioni ngapi kwani sio?
Wewe maswali yake kila siku unaniuliza bibi.
Hapana.
Hebu niacheni bwana, nimechoka.
Anataka mgaane.
Hapana, Imelda.
Yes, sikilizeni, mahali, Imelda mahali ni mahali.
Mahali ile na 2000 2000 mbona tumeona kati.
Sawa, zimechanganyika na 10,000 10,000. Ila nikwambie kitu.
Kuna 10,000 10,000 inachanganyikaje jamani?
Imelda nikwambie, mahali ni mahali hata ikiwa 500.
Aha. Mama
Kujitokeza tu kuja nyumbani namshukuru Mungu.
Huyu ameposti vibunda.
Kuna mijitu haijawahi kuja nyumbani kwao.
Lakini vile vibunda dada yangu.
Ngoja namuelezea huyu bibi.
Hela zimetoka benki, subiri.
Nisikilize, Kuna mijitu haijawahi kutoka mahali.
Hela zimetoka mule kuna 2000 2000 jamani. Yaani mimi nimekubali wewe umetoa milioni 15.
Tulia. Zote zote.
Na dhahabu?
Dhahabu tena milioni 19 mpaka naniwe nayo. Kata sia risiti ninayo.
Dhahabu mimi nimekubali.
Moja ndio nimebaki nayo hapa ninayo.
Sawa, sawa.
Niko sijawahi kuvaa dhahabu, my God.
eh.
Nimechanganyikiwa mimi mwenyewe.
Huyu alikuwa anakata bamia anavaa pete,
Niko
Kuhusu dhahabu mimi
lakini Wapemba ameleta pete, nimefurahi.
yani, kuhusu dhahabu mimi nimekubali, lakini katika hiyo milioni 15 kuna 2000 2000 kati wa Tanzania.
Eh.
Sawa, sivyo ndio kwani 2000 sio hela.
2000 haziji hamna hela.
Wewe ukiwa na milioni 10 ukikosa 2000 milioni 10 hiyo.
Zimetoka benki, benki huwa wanapanga
Hamna hela, inakuwa sio hela.
Benki wamechanganya.
Imelda. Sema ukweli wako, 2000 2000 mimi
Wao
10,000 zipo,
nimeziona humo.
walipanga vibaya.
Wapemba wameamua kuchanganya.
10,000 zipo.
Mahali kapokea nani Dula?
Ah, akapokea baba. Ndio maana wameingia ndani pale.
Baba.
Wameenda wamekabidhiana,
Ah.
Sahi.
umetoka. Kwa wamekabidhiana zile bunda na zingine wamepanda kwenye simu.
Ndio. Ehe.
Umeelewa sijui?
Eh.
Eh.
Mradi zitimie ambazo walizoambiwa watoe.
Kwa hiyo kuna keshi eh.
Kwa hiyo umeona keshi eh.
Ah, nyingine kumbe alitoa kwenye. Sasa nimeona 2000 2000
Ah,
Huko una
nyingi.
wewe unapambana wewe, pambana.
keshi, huko una keshi. Eh.
Pambana tuone yako bukubuku.
Masha au macho yako umeona vibaya labda.
Pambana tutakuja kuona yako bukubuku, pambana.
Sahihi.
Macho yako umeona vibaya.
Jamani. Hamna, yani tatizo kama umetolewa hiyo milioni 15 kwa sababu
Eh, yani ile keshi, ile keshi.
Mbona kawaida ndogo mimi?
na mbona nimeona kwenye comment.
Ah ah.
Wewe mimi judo zangu 15 hela hiyo.
Alafu ile keshi ingekuja yote pale ingekuwa
Hiyo ndogo sana.
Mimi nawasaidia tu waandishi, nawasaidia waandishi.
uhalifu, ungefanyika uhalifu ujambazi.
Ah.
Nawasaidia waandishi jamani, mimi mwenyewe ni mtangazaji vile vile.
Wewe vipi tulia.
Imelda, mbona haumuulizi huko kwenye comment watu wamesema bi harusi, bwana harusi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Haya mambo jamani yanakuwaje? Amesema.
Kwanza
Na anarudi kwenye
Ili
aka mwenzangu ana
perform.
arudi kwenye
shida.
Na mpaka sasa hivi karudi
ubichi.
Yule
kwenye perform.
Ili arudi kwenye ubichi.
ai ana shida.
Umerudi
Wewe bi harusi ana
Lakini hata
sasa hivi umesikia?
miaka mingapi? Na Imelda, mmeuliza bi harusi ana miaka mingapi?
onekani wewe umri.
Eh?
Bwana harusi ana miaka mingapi?
Yule kama 35 inafika.
Hamjauliza.
Mimi hapa 40. Yaani kama kanipita na miaka, nimepita miaka 6, sijui 6 sijui 4.
Ah, wewe 40 hujafika. Huyu hajafika 40.
Hata ina ukubwa gani hiyo?
Wewe una miaka 26.
Midogo, midogo.
Midogo, kwanza hana neno.
Hata na mamangu mwenyewe mbichi bado.
Kwanza yule mtu hana neno jamani. Anapenda mambo makubwa hatari.
Na kwani kikubwa kinakuwa upande gani? Hicho kikubwa?
Ila huyu ndio wifi atakayenisumbua.
Eh? Eh, nimeuliza.
Yaani kama huyu Mpemba ndio wifi atakayenisumbua huyu.
Ananifinya jamani. Hapana, ananifinya nisiseme ukweli.
Nishamuona. Mama anabidi kujiamini.
Mimi nimeuliza.
Hata kila siku niolewe yule,
Sasa
Alafu umri namba.
nitampiga huyu.
hamna, sio hivyo. Unajua, ngoja nikwambie, umesikia nani Siwa? Shida mimi sio mimi wala sio Imelda.
Ndio.
Umenielewa? Na sio tatizo, sio waandishi wa habari. Shida ni kwamba comment ziko chini wanasema wewe ni mkubwa. Ina maana je, hii lotion inakufanya wewe uwe mdogo uwe sawa na bi harusi?
Sawa. Sasa mimi jamani, mimi na ukubwa gani? Nimemzaa mamake mzazi. Mimi wa kawaida sana. Alafu sura yangu baby face.
Sahihi.
Yaani hapa leo ndo naongezea baby face. Lakini automatically no baby face, automatically.
Sasa kwa okay. Imekuwa hiyo.
Eh.
Ina maana Imelda ana mdogo wake anaitwa Luludiva.
Kwa sababu mimi sina mambo makali makali, na baby face.
Imelda ana mdogo wake anaitwa Luludiva. Juzi tu ametoka kuchambwa Imelda, so umesikia haya mambo yalivyokuwa?
Kachambwa na nani tena uliva?
Si ameambiwa yeye anatembea na yule mtoto mdogo Divoice.
Bwana wanapendana bwana.
Sasa Siwa mnasemaje kuhusu Siwa jamani?
Achana wanafiki.
Mimi nachoka.
Alafu sasa umesikia?
Divoice na yule
Mama yangu bado mdogo.
Sawa.
Divoice ana ukubwa gani?
Ah.
Wamempa
Ah, kwani pishe mimi divorce na udogo gani vile vile kwani? Ananyonya yule? Ah, kwani pishe. Ananyonya kama ananyonya anatafuta pampers anamvalisha ananyonya.
Ah. We Siwa mwanangu. Kuna kitu kimoja kinasemaje? Ukitaka gari itunzwe, tafuta dereva mkubwa.
Umeona?
Ndio.
Kabisa.
Umeona sio?
Eh,
Umesemaje?
Kwanza ukiacha hivyo, umeona baba
Umeona?
Angalia kule, hujaangalia.
alivyonenepa amekuwa mzuri.
Dereva mkongwe ndo mwenye control.
Ndio.
Kwa hiyo matukio yote ya
Waambie.
Na sasa hivi mashangazi wanadili kweli na watu wazima?
barabarani unakuta chuma imekaa vizuri, imetulia.
Mashangazi kwa wanadili na watu wazima.
Wa nini watu wazima?
Wa nini hao watu wameshazeeka?
Yaani mimi sitakwenda kijana.
Hivyo hivyo,
Umeona ndio hapa amependeza na kijana mwenzie.
Ndio
Kang'aa sasa
Kijana
imependeza, ndio.
hivi.
mwenzie umeona? Bado hajamshika mkono bado tarehe 28 lakini kwenye picha tu ya mahali wamependeza na kijana mwenzie. Tafuta kijana.
Ndio. Yaani yule pale ni bi harusi
Muongee akili yake na chipara akili yake na
Eh.
ya kwanza mnaweza kujua bi harusi wa Siwa makame ya Dulla Makabila mdogo wake na ndio ameoana naye.
sio shida zake. Ana baba Dula ni mdogo, yeye kidogo mkubwa, ila ukiwaweka wote bado vijana.
Sio mwenyewe? Jua ni mdogo yule. Yule mkubwa.
Unajua ndani ya nyumba takiwa uwe na kijana.
Umeelewa?
Ila wewe unajua unaekaeka wewe.
Mimi na vijana na watoto zangu na yule kijana pia mmoja hapo.
Huyu wewe pia ifi yangu ukatulie.
Ili waende sawa.
Huku Wapemba tutakunyoosha.
Sahi.
Ukatulie.
Anaenda kutulia mamangu.
Tunakujua. Sio shida zake wakaolewa kesho, wamegombana leo kesho jamani naolewa tena.
Mama anaenda kutulia.
Siachani, siachani.
Kizuri zaidi sio mzoefu, ndo kwanza anaingia katika masuala hayo.
Siachani.
Yaani kwamba yeye kaka yako ndo atakayemfundisha huyu.
Sijui ya mambo. Sijawahi kuguswa.
Labda kujua.
Eh, ndio.
Jamani Siwa kama mnavyojua, Siwa hajawahi kujua chochote.
Jamani sio anaona aibu. Sio anaona aibu, mmemuona kwanza.
Kisiwa kina aibu.
Sijawahi, mafiksi waambie sijawahi.
Mtoto amefungwa na huyu ana aibu ya familia hii.
Ndio.
Mtu hajaguswa, hajui lolote.
Una chizo ujue una chizo kabisa.
Si bahati hiyo.
Jamani, bi harusi lazima umsafishe, utolewe nongo, utolewe gundu, utolewe nuksi. Kwa hiyo ndugu zangu hawa na masharafu yupo atakuja hapa huyu kiumbe.
Nuksi, watu wana macho mabaya.
Ndio ameenda kumekuja kuniosha rasmi. Bi harusi leo ninaoshwa, natolewa ile babala yote, na hapa ndio kiboko mambo hayo.
Ndio maana
Na sio kuoshwa tu. Nataka nimpake mama yangu rosheni pambe anukie, maana ni inanukia, unasikia harufu
mpake mama.
Inanukia jamani, nyie bwana harusi atakoma Mpemba.
eh? Yaani inanukia,
Mambo ya mjini hayo.
Mpemba atajuta, Mpemba atajuta.
ni nzuri, Mpemba atajuta. Umeona eh? Mimi mwenyewe mama, hii ndoa ya mwisho. Na kutakasa hapa mama, ndoa yako hiyo ya ngapi?
Tumekubaliana ya mwisho mwanangu.
Ya mwisho. Watoto tumekubaliana ngapi?
Hasa naye nategemea furaha kama atanipa, kama furaha mna.
Ah, baba huyo Wapemba anatoa sana furaha kwa wake zao. Tumekubaliana? Ehe. Hapa hamna tena kuolewa mama yangu.
Wewe chimbo umelijuaje mtoto na ikaeka wewe?
Unatulia eka eka. Yaani ili chimbo kanigea anko.
Habari ndio hiyo. Na kama nilivyokuambia, mjomba ni mama, na kizuri zaidi bi harusi hajawahi kuguswa, hajawahi kumjua mwanaume.
Mjomba ni mama.
Mama yangu mimi ni mbichi.
Yani kizuri zaidi kwamba bi harusi ni mpya. Watu wakasema sijui oh, namba imesogea, namba bado kabisa, mtoto mbichi. Lakini ukija watoto hawa tumenunua bwana.
Watoto wale nimepandikiza. Tumepandikiza.
Lakini kubwa kingine kwamba ngozi hapa inakuja na kwa sawa.
Tumefanya surrogacy, yani umempa mtu mwingine kazaa.
Sio mwanamume unaenda kwa mwanaume, mwanamke unaenda kwa mwanaume, ngozi kama ya mamba haitakiwi. Umeenda kwa mwanaume unajisikia vizuri. Tuko zetu Mbagala rangi tatu hapa.
Na hapo hapo sio tunachojua sheria za Wapemba ni kuanzia juu mpaka chini unajifunika. Haya wewe.
Si ndio bado mchumba akishaniona atajifunika sababu sina iko sawa kwanza. Akija akute rangi iko sawa, na yeye avutiwe na
Na
Afanane na Wapemba wenzie.
rangi. Baada ya hapo sasa rangi ishakaa sawa sasa. Rangi imevutia ndio naanza sasa kujibana, kujifunika sasa. Rangi aione mwenyewe, rangi hiyo kuanzia
moja.
Moja mwili mzima.
utosi mpaka miguu. Rangi inatakiwa iwe moja.
Mwili mzima.
Sabuni hii mambo ni haya hapa.
Na rosheni hii hapa.
Rangi hiyo
Moja.
Jamani, leo tupo na mwali wetu, mwali wetu, mwali wetu, mwali wetu, mwali wetu amependeza, mwali wetu kapata bidhaa za Saffron.
kiboko huyo mrembo. Saffron.
Yes, tumekuja kumuoshea Mbagala ndo alikochagua. Huku nasikia majini ndo anatoka yote na nuksi zinatoka zote.
Kabisa. Saffron.
Pambe.
Mbagala, yani kwenye neema Dar es Salaam iko Mbagala. Yeye ndo ameomba. Sasa ukitaka vitu hivi utavipata Moscow Cosmetics Mbagala rangi tatu kabla ya Puma.
Tatu. Ni
Jamani, mambo yote. Ila naomba hii ndoa iwe ya mwisho.
Kumekucha jamani. Baba anatetewa yule.
Umeelewa? Hii ndoa iwe ya mwisho.
Baba ana wakilishi wake.
Naomba ndoa iwe ya mwisho.
Hii anakaa miaka 100, 150.
Naomba jamani, naomba. 100.
Kwa sababu mimi naamini mamangu anavyoenda akiwa mbichi vivi.
Wewe umerudisha huyu kanirudisha ujanani, kwa nini sikae?
Anaelewa.
Nitakaa yani, na hapa nasikia kabisa mwili wote unateleza kama kambare.
Hapo sasa.
Na
Ukienda
Inanukia.
umebadilika.
dukani ulizia ile sabuni ya Siwa ile, kama umesahau jina, si ndio?
Umebadilika.
Watoto maana nimeoga.
Saffron.
Kwa mambo ya kwanza lani, hamna kificho.
Hii hapa.
Nimeogesha, nimetolewa gundu na ndugu zangu.
Ila umeagana na mchumba wako kuhusiana naye hapo barabarani.
Kwamba nimemwambia anayajua mambo, anayajua, simu inapigwa anaelewa kila kitu, tupo wote.
Director, nimetoa taarifa director.
Kama